Kwa majina naitwa ndugu Juma Nambaila, ndio katibu wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Songea Vijijini. Songea Vijijini ina majimbo mawili ya uchaguzi. Tunalo jimbo la Madaba, lakini pia tunalo jimbo la Peramiho, ambapo wilaya yetu tangu tarehe 28 mwezi wa 6 na leo tarehe 2 mwezi wa 7 saa 10 kamili tumehitimisha zoezi la uchukuaji na urejeshaji wa fomu za wagombea nafasi ya ubunge, madiwani wa viti maalum pamoja na madiwani wa ngazi ya kata. Kiujumla zoezi limeenda vizuri, ambapo wana CCM wengi wamepata hamasa kubwa, wamehamasika sana na wamejitokeza kwa wingi katika kuwania nafasi hizo kwa upande wa ubunge, lakini pia na udiwani katika kata zote 24 ambazo zinaunda wilaya ya Songea Vijijini, ambapo jimbo la Peramiho tunayo kata 16 na jimbo la Madaba tuna kata 8. Kwa hiyo kwa nafasi za ubunge tumepokea watiania, na nikianzia na jimbo la Peramiho yenye kata 16 pata watiania 9 ambao wote wamejaza fomu na wote wamesharejesha fomu hadi sasa tunapofunga zoezi la urejeshaji wa fomu zetu. Na kwa upande wa jimbo la Madaba watiania 8 ambao washachukua fomu na wote 8 wamesharejesha kwa wakati kabisa. Tukienda katika upande wa nafasi ya udiwani wa kata, kwenye taarifa yangu ya awali tangu tarehe 28 hadi leo, nikianza na jimbo la Peramiho ambalo lina kata 16, wajitokeza wanachama wanaowania nafasi hiyo jumla kuu ni 55 katika kata 16, kati yao wanaume 40 na wanawake wapo 15. Na mwamko umekuwa ni mkubwa katika kata 16 za jimbo la Peramiho. Ipo kata moja inaitwa Kilagano ambapo kumejitokeza wanachama 13 wanawania nafasi ya kuteuliwa kugombea kata ile kwa maana ya udiwani wa kata. Na kiujumla katika kata hizo za jimbo la Peramiho zote 16 kumetokea ushindani, kwa maana hakuna mwanachama mmoja katika kata, kila eneo kumetokea ushindani. Kwa hiyo utaona ni mwamko mkubwa ndani ya chama chetu ambao wana CCM wameamua kutiania na kugombea nafasi hizo, kama ambavyo mmeona wanaume wapo, lakini pia kujitokeza kwa wanawake 15 ni ishara tosha kwamba na wao sasa wapo katika mwamko wa kutaka kuongoza nafasi za udiwani kwenye kata badala ya kwenda tu katika viti maalum. Na upande wa jimbo la Madaba kwa maana ya kata zile 8 za jimbo la Madaba, tunao wana CCM waliotiania jumla kuu ni 48, ambapo nako pia eneo kubwa kabisa ambalo mpaka hivi sasa nimepata taarifa ambapo kuna wana CCM wengi ambao wamechukua fomu ni kata ya Wino ambapo kuna wagombea 9, na hao wote wamesharejesha fomu. Kwa hiyo kufanya jumla kuu ya wana CCM kata ile ya jimbo la Madaba kufika 48 na jimbo la Peramiho wanaowania nafasi ya udiwani wa kata kuwa 55. Jumla tu, lakini nilishapata taarifa pale kwa maana hapa kama Mtangimbole Alijitokeza mwanamke mmoja kati ya watano ambao wamejitokeza kuchukua fomu. Kati ya wale 9 wa Wino, wanawake watatu na wao wameingia katika kinyang'anyiro hicho. Mkongotema wapo 7 waliochukua fomu, lakini kati yao watatu ni wanawake. Lituta wamegombea watano, kati ya hapo wanawake wapo wawili. Mahanje wamegombea 8, miongoni mwao yupo mwanamke mmoja. Baada ya kuhitimisha zoezi hili la utoaji wa fomu na urejeshaji, sasa hivi tunaingia katika vikao vyetu vya kikanuni kwa mujibu wa uchaguzi ndani ya chama chetu, ambapo vikao vile vya mapendekezo na uteuzi vitaanza kukaa mapema, ambapo tarehe 4 ya mwezi wa 7 tutakuwa na vikao vile vya kamati ya sasa ya kata, ambao watakuwa na kazi ya kuwajadili wagombea udiwani katika kata hizo. Na baada ya hapo ngazi ya wilaya itakuwa tarehe 6 ya mwezi wa 7, tutakuwa na kazi kama hiyo. Na baada ya hapo vikao vingine vya ngazi ya juu kwa maana mkoa na vile vya uteuzi kwa mujibu wa ratiba vitaendelea. Napo pia kwa upande wa bunge, kwa maana ngazi ya wilaya, maana kata hawakai, sisi kwa maana ngazi ya wilaya tutakuwa na kazi hiyo ya kujadili kwa maana tarehe 1, kwa maana hiyo 6 ya mwezi wa 7, ambapo tutajadili wagombea nafasi ya ubunge pamoja na madiwani wale wa kata pamoja na viti maalum. Baada ya hapo sisi wilaya tunamaliza, tunapeleka ngazi ya juu kwa maana ngazi ya kimkoa, ambapo na wao watafuata ratiba ya uchaguzi kwa namna ambavyo ilivyo na ilivyopangwa. Kwa wagombea wa udiwani wa viti maalum kwa majimbo yote mawili, na uzuri wake katika Songea Vijijini tuna halmashauri mbili ambazo zinajitegemea. Madaba ni halmashauri kamili ambapo na wao watakuwa na madiwani wa viti maalum, lakini pia na Peramiho ambapo kiserikali ina au kihalmashauri inaitwa Songea, na wao pia watakuwa na madiwani wa viti maalum. Songea kwa maana ya Peramiho ambapo kuna tarafa mbili, tarafa ya Ruvuma pamoja na Muhukuru. Kijumla halmashauri hii imejitokeza wanawake 16 ambao wamechukua fomu na kurejesha kwa ajili ya kuwania nafasi ya udiwani wa viti maalum. Na halmashauri ya Madaba yenye tarafa moja ya Madaba, nayo pia wanawake 12 wamejitokeza kuchuana sasa wa kuchukua fomu na kurejesha kwenye nafasi ya udiwani viti maalum. Kwa jumla kuu katika majimbo yote mawili ama halmashauri zote mbili, wanawake ambao wamejitokeza ni 28. Kwa hiyo zoezi tumehitimisha kwa usalama kabisa. Watiania wametii maelekezo na maagizo ya chama chetu. Hakuna mgombea aliyechukua fomu kwa mbwembwe, aidha mkusanyiko wa watu ama kusindikizwa kwa magari au baiskeli, na hata wakati wa kurejesha fomu hali kadhalika hali ilikuwa ni shwari kabisa. Wito wangu kwa wanachama wa Chama cha Mapinduzi kwenye majimbo yote mawili, Songea Vijijini yenye majimbo mawili kwa maana ya Madaba na Peramiho, mimi nawapa wito kwamba watarajie kwanza, vikao vitatenda haki, havitamuonea mtu yeyote, na mwisho wa siku kwenye vikao vya mwisho kabisa ambavyo vinafanya uteuzi, waamini tutawapelekea wagombea ambao kwanza ni chaguo katika maeneo yao, lakini pili wale ambao wana uwezo wa kuweza kuongoza nafasi hizo kwa maana za udiwani wa kata, Bunge pamoja na madiwani wa viti maalum. Kwa hiyo watulie, wasubirie sasa vile vikao vya kikatiba na kikanuni ya uchaguzi vifanye kazi wakiwa tulivu kabisa, pasipokuwa na shaka aidha ya kuanza kampeni, ya kuanza kutafuta nafasi ya mtu. Maana sasa hivi kazi iliyopo mbele yetu ni hiyo, kama ni kuchukua tayari. Kwa hiyo waendelee kutulia, tutawapelekea wagombea ambao ni matakwa yao, kwa maana kwa nafasi zote za ubunge pamoja na udiwani.